Mke wangu, sasa unakwenda wapi?
Unahitaji nifanye nini? Nizidi kukaa humo ndani? Acha niende zangu nikazurure, maanake labda nahisi ugwadu naweza nikatoa kuliko niendelee kukaa humo ndani, afu naweza nikahitaji kwa kosa kunipa, kwa sababu ukipiga kimoja tu chali
Chakula changu chaliwa, mpishi na kataliwa, na kupenda mwenzio.
unapakaza shombo, unapakaza uchafu. Kwa hiyo sitaki kukaa humo ndani, acha nikazurure huko, labda naweza nikapata kidume, naweza nikapata lijali ambao naweza kasubua na kunikamia, sio wewe. Sio, umenielewa?
Lakini mke wangu, unajua kabisa sheria ya ndoa, hupaswi kuondoka bila kumwaga mmeo. Mimi ni mmeo, unapaswa uniage, nijue unakwenda wapi mke wangu. Lakini unapokuwa unakurupuka tu unatoka ndani bila ridhaa yangu, inakuwa sio vizuri. Alafu kingine mke wangu, uweze kuongea kabisa mbele yangu kwa kauli ya kusema kwamba ukatafute mwanaume mwingine nje. Mimi ni mwanamke mwenzako, mimi ni shoga yako. Mbona nitukao na nitusi mke wangu? Hii hali ni ya mpito tu, inapita mke wangu. Sio kwamba mimi napenda hii hali mke wangu. Kuna siku mimi itakuwa lijali, itakuwa ngangali, nitaweza, nitapeleka show pako, utakimbia mke wangu. Hebu vumilia basi, rudi ndani tukazungumze mke wangu.
Wewe ni kidume au ni mwanamke mwenzangu eh? Sioni kama una wanaume wowote hapa. Yaani naona nikikaa humo ndani nakaa kama na shoga yangu tu. Kwa hiyo acha niondoke tena, na huku kuna kuelekea na, naona inazidi kuwa mbaya sana.
Chakula changu chaliwa, mpishi na kataliwa, na kupenda mwenzio, usinipe jakalalo. Tamaa zimeniponza, sasa nauguza vidonda na mawazo, na ndoa ndo ishaanza kuyumba, ndoa ndoano.
Kakangu, naomba unisamehe sana. Kiukweli sikuwa na namna nyingine ya kukueleza, kwa sababu labda ungenihisi wa ajabu, ila ukweli ni kwamba hakuna makopo wala hakuna kazi, ila kilichonifanya nikwambie vile ni kitu kimoja tu. Kiukweli mimi nina upwilu, yaani upwilu umekaba koo, kichupa changu kimejaa na kunakoelekea kinaweza kikapasuka kabisa. Ila kwa jinsi nilivyokuwa nimekuona, unaonekana ni mwanaume tu fulani ambaye ni rijali, sema tu ni shida. Kwa hiyo nadhani unanifaa na ndio maana nikakuomba uje hapa. Kama nitakukwaza nisamehe, ila nahitaji tufanye tendo la ndoa. Nakuomba, nitakupa pesa yoyote unayohitaji ili tu unishughulikie vizuri.
Dadangu, samahani sana. Kiukweli mimi siwezi kufanya kitu kama hiko kwa sababu naogopa matatizo mbele yangu, na niko tayari niendelee na kazi zangu hizi za kuokota machupa, maana nimeanza nao muda, ndio maisha yangu yanaenda kupitia huko. Kwa hiyo sihitaji pesa nyingine zaidi ya hapo, kwa sababu ya kumzaga mwa mtu nipate pesa, siko tayari. Mwanamke mzuri kama wewe unakosa mume au mpenzi? Dadangu, tafadhali usiniingize majaribuni. Dadangu, usije ukaharibu ndoto za maisha yangu. Siko tayari, siko tayari kabisa.
Hapo upo katika himaya yangu, upo ndani kwangu. Yaani nikiamua nikuharibie, nikuchafulie, dakika hii, dakika moja naweza nikapiga kelele za mwizi. Unajua kitakachofuata? Watu watajaa, watakupiga mpaka kukuua. Sio mgeni na hili jiji. Kwa hiyo basi, fanya kile anachokihitaji, nitakupa pesa, utaondoka zako. Ni kitu gani ambacho kigumu kwako? Kwa maamuzi unayo wewe, nikuitie kelele za mwizi au utanishughulikia nikupe pesa uondoke? Kiukweli nashukuru sana tena, nimefurahi sana. Sikutegemea kabisa kwamba wewe ni zaidi ya kile kitu nilichokuwa nakifikiria. Nasema asante. Kwa kuhusu hiyo pesa niliyokupa ni kiasi kidogo sana cha pesa, ila kwa wakati mwingine nikikupigia tu simu moja, jua kabisa upwiru umekaba koo, kwao itabidi uje. Kifupi imetokea kukuelewa sana.
Nimeelewa sana misuguo yako, yaani umenisugua nimesugulika, yaani kama stili waya na sufuria. Kipenzi, nakushukuru sana, asante sana kwa ulichonifanyia leo. Kiukweli sikutegemea. Hivyo wakati mwingine ninavyokuhitaji, ninavyokuambia uje, basi naomba uje kwa wakati, sawa? Basi sawa, acha nikutakie mchana mwema, kaendelee na shughuli zako.
Mdogo wangu, jambo la kwanza nashukuru umepata ndoa, tena ndoa yenye sherehe kubwa sana. Tumesherehekea na watu wote na majirani, na ndoa ikaisha salama. Jambo la pili, usipokuwa makini utaiharibu ndoa yako wewe mwenyewe, tena kwa mikono yako, kuliko kufikiria nini unakifanya. Na jambo la tatu, kuwa makini sana. Ukisikia neno ndoa, haitakiwi rafiki yako wa karibu au jirani yako yoyote ajue siri zako wewe na mume wako, kwa sababu hata yule unaomfikishia hujui analipokea vipi. Sasa naomba uzingatie hayo. Na kitu kingine, yani unakaa kabisa na unawaza umefikia hadi muda sasa wa kuwaingiza wanaume ndani, eti kisa mume wako akuridhisha. Au unafikiria mimi dada yako mpaka miaka yote niko kwenye ndoa, na kwa kuwa sijawahi kukuita hata siku moja nikakwambia matatizo ya mume wangu? Sio mimi tu, hata ndoa nyingi unaziona watu wanakaa miaka mingi, miaka 5, inakuwa na changamoto. Na kila siku unapolala na mume, sio ndo lazima tufanye tendo la ndoa. Wanaume wanapitia mambo mengi makazini, sehemu nyingi tu. Sasa mimi sina maneno mengi, nimekuja kujua ukweli, wewe na mume wako mna matatizo gani na wewe una shida gani hasa kikubwa kinachokusibu.
Dada, kwanza mimi nashukuru kwa kuja na nashukuru pia kwa ushauri wako, ila kuna jambo moja umenikera. Yaani kutunza tu siri zangu mwenyewe siwezi, ndio nikaweze kutunza siri za ndoa kweli? Alafu dada, mambo ya mimi na mume wangu hayakuhusu, na mambo ya wewe na mumeo mimi hayanihusu. Kwa hiyo kuna vitu vingine haipaswi kuingilia, kwa sababu mume wangu anilizisha, na ndio maana nafikia hadi hatua sasa naingiza wanaume ndani, hanitoshelezi. Kama hali yenyewe ndio hii, siwezi. Yaani hata angekuwa natoa laki kwa siku kwa hiki kimoja anachonipiga, yaani nitakuwa naendelea kutafuta mabwana kila siku, kila kukicha, ili mradi tu anikamie, ili mradi tu anilizishe, lakini yeye hawezi. Kwa dada, nataka mimi nifanyaje? Ndio mfano sasa, mimi ningekuwa wewe, ungewezaje hilo swala? Alafu kumbuka kitu kimoja, mimi sio wewe na wewe sio mimi. Hata kama ni dadangu, lakini wewe una ndoa yako na mimi nina ndoa yangu. Na katika upande wa masuala ya mizagamuo, wewe unajuana wewe na mumeo na mimi najuana na mume wangu. Kwa kuna baadhi ya vitu vingine ndugu huwezi kuviingilia kama hivi. Pale unapojisikia inabidi nipewe. Kwa hiyo usiniforce eti mdogo wangu tulia, mdogo wangu sifanye kitu fulani. Siliziki na ndoa yangu, nifanyaje? Eh? Dada, ninavyokuambia hapa nina upwilu umenikaba koo. Nahitaji mizagamuo. Mume wangu hawezi. Alafu nakaza, oh, kaa kwenye ndoa yako tulia. Wewe ungekuwa wewe kuweza. Kwa wewe kuweza? Ah. Hivi mume wangu, kitu gani ambacho kimekutoa hapa kimekupeleka kwa darasani na kuanza kumwambia matatizo yetu sisi?
Na kibaya zaidi tumeenda kumwambia kuhusu mimi. Kati ya mimi na wewe nani ana matatizo? Nani anayemnyima tendo la ndoa mwenzie? Ni mimi au ni wewe? Mbona mume wangu unakuwa na mambo ya ajabu wewe? Eh? Kaja hapa kaniambia upuuzi ambao ulienda kumwambia. Mume wangu, vitu vingine jiongeze. Yaani unasema unaenda kumwambia vitu vya maana, lakini vya kijinga, vya kijinga, vya kijinga. Haya sasa, umeenda kumwambia kwa masuala yako yasiokuwa na msingi. Njoo nikupe sasa. Shida si mapenzi? Njoo nikupe. Nimekaa hapa nimetulia, njoo nikupe. Mume wangu, mbona unakuwa ujiongezi? Yaani unaweza kusema mimi ndio nina matatizo wakati wewe mwenyewe ndio una matatizo. Badala mimi nitoke na kwenda kumwambia dada kuna moja mbili tatu kwa shemeji yako. Yaani wewe ndio umeondoka kwenda kumwambia. Yaani mume wangu, kila kadi siku zinavyozidi kwenda unazidi kunichosha na tabia yako. Basi jirekebisha hata kidogo, maana haya mambo ni kutiana aibu. Unataka niachike? Kama umenichoka basi niambie mke wangu tuachane. Mume wangu, kila siku ya ajabu ya hovyo. Unanitibua, unanitibua kiukweli. Hapa nilipo nina ugwadu ko, nina upwiru ko umenijaa hapa. Basi njoo hata unipe kimoja, kazi kuzurura tu, kazi midomo tu sio kwa sababu za msingi. Siri zako mwenyewe tu kutunza unazishindwa. Je, utaweza kutunza siri zangu? Unanichosha. Tena nasema yaani huku tunakoelekea sasa itafika mwisho. Kama vipi tuachane? Tuachane kabisa kwa sababu kila siku ni tendo la ndoa, tendo la ndoa, tendo la ndoa, tendo la ndoa. Tuachane. Nimekuletea dawa mara kadhaa. Una kazi tu kunikimbia, una kazi tu kurukaruka mara hapa mara pale. Dawa hutumii. Unachotaka kitu gani? Unachotaka ni nini wewe? Unanichosha. Yaani kiukweli mume wangu unanichosha.
Mke wangu, pia mimi ni mwanaume ambaye natamani sana kumridhisha mke wangu. Natamani siku moja mke wangu uniambie asante mume wangu baada ya tendo, lakini kwa kipindi hiki ni cha mpito tu, lazima uvumilie mke wangu. Dada yako ana haki ya kujua kile ambacho kinaendelea katika maisha yetu, hasa pale ambapo wewe uvumilii katika kitu ambacho mimi nateseka. Hii hali sio kwamba mimi napenda, naumia hichi kitendo, naumia sana mke wangu. Kama tuliweza kufunga ndoa, ndugu zako, ndugu zangu, jamaa, marafiki na watu wasiotujua walihudhuria kwenye ndoa yetu. Kwani dadako asijue unapopitia shida mimi? Mke wangu, vumilia, ni kipindi cha mpito. Basi kama nimekosea kumwambia shemeji matatizo yetu, basi nisamehe, ila mimi najua ipo siku nitakuzagamua vizuri na utaniambia asante mume wangu.
Mume wangu, naomba nikushauri kitu. Yaani jinsi anavyoishi Love na mume wake, kiukweli mimi natamani. Kwa sababu Love hapendi mizagamuo na wewe hupendi mizagamuo. Ila mume wake kiukweli anapenda sana mizagamuo. Kwa hapa naona kama tungebadilishana hivi, yani kwamba mimi niende kwa mume wake Love na Love aje kwako, kwa sababu nyinyi mnakuwa mnapakazana uchafu, mkapapasane papasane huko, mkatiane shombo. Ndio maisha yenu ambayo mtakayofurahia. Lakini mimi kule kwa mume wake napenda nginja nginja baba, napenda mizagamuo kila muda, yani kila baada ya dakika 10 dakika 5 mimi nataka.